Ese bwana, tunazungumza vingi sana vya kisoka hapa Trending Story. Tunazungumza na kwa upande mkubwa sana michezo ambayo imechezwa weekend, upande wa Simba Sports Club akimpiga chuma tatu TRA, lakini pia upande wa Young Africans akipata sare nyingine ya goli 1-1. Chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE na kipi cha kuzungumza katika hilo? Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu. Pia tunapewa udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Bado tupo katika msimu wa sikukuu Eid el-Fitri na Pasaka. Karibu sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Upate huduma bora, upate huduma nzuri, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, wala usiogope vioo. Fika pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, fika Mtoni kwa Azizi Ali, au fika Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tembelea pale leo Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au pale Kigamboni Mikwambe Maliasili na Tuangoma kwa Sako. Nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma baadaye nikufikishie, lakini kikubwa ukifika pale hakuna foleni, kuna wahudumu wa kutosha, mandhari nzuri kabisa, huduma safi ambayo inatolewa na kuzingatia ustadi mkubwa kwa mteja pamoja na afya. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu sana upendeze. Chuma cha Mjerumani huyo hapa. Mambo kile kinachoonekana hivi sasa kama Yanga hawapo tena kwenye njia yao ya ushindi, yaani wanashindwa kuamua mchezo wowote. Unadhani nini ambacho kinasababisha? Majeruhi, kocha, ratiba? Maana ni vitu ambavyo ndio vinapigwa kelele.
Mimi kwangu kwanza ni sehemu ya mchezo kuweza kupata matokeo aina ya suluhu, sare, kushinda. Ni matokeo ambayo yanaweza yakatokea kwenye timu, kila timu. Lakini cha pili ninachoweza kukisema ni ushindani wa namna ambavyo ulivyo. Kwa maana ya kwamba ligi hii kabla haijageuka mzunguko wa pili ishakuwa ngumu. Lakini cha tatu ni the way ambavyo ratiba namna ambavyo ilivyo. Yaani ukiona mtu yoyote anapinga issue ya ratiba kwa Yanga ilivyo, huyu ana maslahi sehemu ya pili.
Mtu akiwa anapinga.
Yes. Huo ndio kweli. Tangu tarehe 2 Simba imecheza mechi 3 za ligi kuu. Uongo kweli? Imecheza na TRA, imecheza na Pamba, imecheza na Singida Black Stars. Tangu tarehe 2 mpaka tarehe 22 imecheza mechi ngapi? Pata picha ratiba ya Yanga ingekuwa Simba. Na ndio maana mtu yoyote anayesema Yanga Africans ratiba sio kigezo ni muhuni kwenye mpira. Hajitambui. Unaelewa vizuri? Ndio maana nakwambia tangu tarehe 2, si ndio? Simba imecheza mechi hizi. Ukiondoa mechi ya FA na ile timu Kibonde, mechi hizi 3 ndio kwa Yanga. Watoe polisi. Watoe polisi ambao wako nafasi ya 5 kwenye championship, ambao watakupa test ya Premier kabisa. Unaelewa vizuri? Tunawatoa polisi, TRA, Mtibwa, Prison, Azam, Singida Black Stars. Mechi ngapi hizo? 5. Jumlisha na FA 6. Unapinga nini hapo? Utakuwa ni muuni tu. Ndio maana nikasema yoyote anayepinga eti fatiki ya wachezaji wa Yanga kwa ratiba ya mwezi Machi kuanzia tarehe 2 ni muuni kwenye mpira. Ajitambue. Mimi ndo nasema mwenye fact aje kwangu.
Muuni kwenye mpira.
Yes. Huo ndio uhalisia.
Lakini chuma
Issue ya ratiba, Pep Guardiola na Man City yake analalamika. Man City imelalamika ratiba yake ya Champions League, imelalamika ratiba yake ya Carabao Cup, imelalamika ratiba yake ya EPL. Sembuse Yanga. Ndio maana nikakwambia yoyote ambaye anaikingia Simba kifua ana maslahi nayo.
Kuna kipindi mashabiki wa Yanga bwana walikuwa wanatamba, tuna kikosi kipana, weka mechi leo, weka kesho, weka hata siku moja tukacheze wengine kule, tunajigaa wengine huku. Imekuwaje sasa?
Sasa hao ni mashabiki, mimi sio shabiki. Nazungumza kimpira. Duniani kote wachezaji kwenye timu hawawezi kufikiana ubora unaofanana. Never. Chasambi hawezi akawa na ubora wa kumfikia Aura.
Hata Madrid iko hivyo.
Yes, duniani kote. Unaelewa vizuri?
Lazima iwe.
Sometimes Real Barcelona wanamkosa Rafinha na Lamine Yamal. Unaona wanateseka. Uongo kweli?
Kweli.
Uingereza msimu wa AFCON. Unadhani kwa nini timu kutoka Ulaya zinalalamika?
Wanakosa watu muhimu.
Hawana vikosi vipana. Ni ujinga kupitiliza ambao tuko nao wa Tanzania baadhi yetu. Unaelewa vizuri? Leo hii wewe unataka kuniaminisha Libasegei ubora wake aliokuwa nao sawa na Morris Abraham? Morris Abraham alikuwa na waka wakati Oura hayupo. Alikuwa na waka Libasegei hayupo. Sasa hivi anacheza regular starter ndani ya Simba. Sasa anakuja kuzungumza mtu mambo ya kipuuzi. Naona bahati mimi nakuwaga sipo.
Duniani kote. Hivi Faridi Musa anamfikia ubora Pacome Zouzoua? Sasa kumbe nini? Mwanengo anamfikia ubora Depu? Iko duniani kote.
Sasa hivi tuamini Yanga haina first 11
No, so first 11 ipo, lakini kwa sababu kwenye regular starter, si ndio? Waliopo bado hawafikii ubora wa wachezaji waliokuwa nao. Kwa maana gani? Ukimwangalia Asinki na Bakari Nondo Mwamnyeto ni wachezaji ambao wanaofanana. Cha kwanza sio aggressive. Cha pili hawana ubora wa kuifanya timu kuanzia mashambulizi kwenda mbele kwa usahihi. Huo ndio uhalisia, ndio tofauti wake sasa. Ndio kuna time Real Madrid wakimkosa Antonio Rudiger, si ndio? Wakina Alaba unaona kuna mistake. Dani Carvajal unaona kabisa Alexander Arnold kuna changamoto ambayo anayo. Uongo kweli? Yes. Why not Young Africans? Unaelewa vizuri? Kwa wachezaji hawawezi wakafanana ubora. Hayo maneno unayoyasema kikosi kipana ni maneno ya vijiweni, sio kwangu, ya mashabiki.
ya mashabiki
Sasa ndio maana mimi nimewapa mfano. Aura Libasegei Mpanzu wapate majeraha, ratiba wenyewe kama ya Yanga, utaniambia hapo. Nakupa huo mfano. Unaelewa vizuri? Timu ya taifa ya Tanzania pingili ya mgongo iko Yanga msimu wa jana mpaka leo.
kwamba Yanga ndo kila kitu.
Yes. Utabisha na hilo. Chani ni timu ipi ambayo ilitoa wachezaji wengi? Timu ya taifa.
Kwa Yanga.
AFCON ni timu ipi ambayo ilitoa wachezaji wengi?
Yanga
Sasa unaelewa ninachosema?
safu ya ulinzi wako wengi pale.
Baka Jobu Mwamnyeto, si ndio? Walitoka Simba Central Defender AFCON na Chani. Sasa unabisha nini? Kwa sometimes usilete ushabiki kwenye fact. Na ndio maana siku zote mtu anayezungumza fact, anayekuja kulalamika ni mtoa maoni.
Kwa wachezaji wamechoka sana.
Of course. Nacho ukisema Yanga ina wachezaji ambao wamekumbwa na fatiki, lakini kwenye dirisha kubwa na dogo walikosa replacement sahihi. Iko duniani kote. Unaweza ukaleta usajili ambao click. Nakupa mfano. Liverpool msimu huu, si ndio? Ukichukua msimu ambao Arne Slot anachukua Liverpool kutoka kwa Jurgen Klopp, si ndio? Unakumbuka alifanya vizuri? Si alifanya vizuri? Alipokuja kuseto kuingia sokoni yeye, nini kimetokea? Liverpool imefanya usajili wa mchezaji wote unayemjua wewe. Wako nafasi ya ngapi? Kwa management naye haifai ile.
Hamna, ni situation tu wanapitia.
Nomo kutokea. Nakupa leo nikwambia, nikupe fact za mpira. Acha na makanjanja. Mimi nataka nikupe fact za mpira. Haijalishi umekaa kwenye media miaka mingapi. Njoo hapa mezani.
Sasa kuna mchambuzi mmoja AMBOKILE ameandika kwamba hii rekodi ya Yanga kupoteza kusare mechi tatu mfululizo haijawahi kutokea.
She imetokea na haijafungwa. Yanga ina anniversary mpaka dakika hii. Mwaka mmoja na nusu. Ambapo kipindi hiki ndoa za mwendokasi hazina ubavu kama mwaka mmoja na nusu. Lakini Yanga amekaa hawajafungwa. Wewe umewafunga.
Amefunga.
Sasa kumbe kwa kutoa sare inatokea. Yanga msimu uliopita ilifukuza makocha wengi na kufungwa mechi mbili back to back. Uongo kweli? Of course imeangusha alama 10, inatokea kwenye football. Unaelewa? Kwani Yanga haijawahi kuangusha alama 10 ikachukua ubingwa? Au Simba haijawahi kuangusha alama ile ikachukua ubingwa? Simba iliwahi kuchukua ubingwa haijafungwa mechi yoyote chini ya kocha Patrick Phiri. Uongo kweli? Ilifanya vile na mwaka unaofuata. Sasa kwa ni issue ya normal. Kawaida kutokea. Aya, leo ikitokea Yanga baada ya mapumziko ya wiki mbili gari imewaka, unasemaje?
Watakuwa wamekaa chini wamefanya tathmini.
Shida ya Yanga ni moja. Yanga ikishinda wamenunua waamuzi. Ligi ishakuwa mbovu. Waamuzi kimekwenda kimerudi. Ila Simba ikishinda usajili wa dirisha dogo umelipa. Ndio maana sasa tuzungumze mpira, wewe njoo niletee fact zako hapa. Unapokataa ratiba ya Yanga sio sehemu ya kuiumiza. Naomba fact. Tangu tarehe 2 Simba imecheza mechi 3. Ipo kimataifa Simba saizi.
Hapana, wanacheza ligi kuu.
Sasa kumbe nini? Wakaona haitoshi, wakaamua waipige backup waende mzunguko wa pili ili kwenda pale juu. Uongo kweli? TRA inashiriki michuano ya kimataifa.
Kwa hiyo inapigwa backup.
Coast inashiriki michuano ya kimataifa. Haya, kama umeziruka hizi mechi hutakuja kucheza. Kama tunafukuzia kombe la dunia, hizi mechi hazitochezwa tena.
Zitachezwa baadaye.
Sasa kumbe umewaia mbele nini? Yaani lengo tu upate favoritism ya kuja kupata matokeo chanya nyumbani wewe mwenyeji. Ni mambo ya kihuni kabisa. Nazungumza very clear.
Yanga inavyoenda hivi, ikitokea inaenda kama hivi msimu huu, bingwa unauona Ibrahim AMBOKILE?
Haitategemea, siwezi nikatabiri kitu ambacho hakijaonekana shehe. Ndio maana halisi ya mtu anayetoa maoni ya kiuchambuzi kitu ambacho kipo kwa sasa. Unaelewa vizuri? Ndio maana mtu mwingine anakuletea shoti ya huko ya huko. Nilizungumza wakati gani? Siku ninayosema Elie Mpanzu yuko vizuri, Pacome alikuwa fomu yake si nzuri. Fomu ya Pacome imekuja vizuri kwa Elie Mpanzu, nisiseme. Ni ujinga wa baadhi ya watu. Iko hivyo.
Hapo umezungumza kwamba wamefeli kufanya replacement sahihi katika dirisha dogo. Sasa hivi hakuna dirisha mpaka msimu unaisha. Sasa unadhani matokeo yake hapo ni nini? Na ndio hali kama ilivyo majeruhi, kuna wengine wanaenda mpaka msimu unaisha hawatorejea tena, kuna wengine wana wiki mbili, wiki tatu
La kusema ni moja kwamba Yanga imeweka rekodi ya mechi 30 bila kufungwa ambazo ameshinda mechi 35, lakini pia mzunguko wa ligi una michezo 30. Ambacho nachoweza kukisema kwa sasa kwa mtazamo wangu, kwanza wana Yanga wana bahati kubwa kubwa sana ya kuwa na viongozi ambao wameleta ushindani kwenye ligi ya ushindani Afrika. Kumbuka ligi yetu imekuwa ya ushindani Afrika kutambulika miaka minne ambayo Yanga wanachukua ubingwa. Yanga wanachukua ubingwa, Simba watembezi bakuli. Simba wanachukua ubingwa mara 4, Yanga wanatembeza bakuli. Mwinyi Zahera anaamua kutoa pesa zake mfukoni. Kocha. Unaelewa vizuri? Kwa katika situation hii ambayo wako nayo, mimi bado siamini kwamba Yanga ana timu mbovu. Kwa sababu kitakwimu ni timu ambayo inaongoza kwa kila kitu. Ila kitendo cha kukosa maingizo sahihi kwenye dirisha dogo na kubwa, machache kukubali, inatokea kwenye football, lakini hawapaswi kwa sasa. Kwa sababu dirisha walilokuwa nalo wana Yanga kwa sasa ni moja tu. Aidha kocha abaki au aondoke. Kwa wachezaji hakuna hilo dirisha. Kwa maana yake nini? Wanapaswa kukumbatia timu yao. Wakiingia kwenye mfumo wa kwanza kuwavuruga wachezaji na viongozi wao, Simba bingwa.
wakiingia kwenye mfumo.
Yes. Kuna kundi la wahuni ambalo linashindwa kuappreciate kitu ambacho kimefanyika na hawajui kwamba football chochote kinakwenda kutokea, na kuanza kuaminisha kwamba uongozi haufai. Sio kweli. Hawa ndio viongozi wamechukua ubingwa miaka ambayo ligi ya ushindani. Ligi ya 4 Yanga wanachukua ubingwa ndani hapa. Simba wamomoa anasusa, anarudi, anaondoka, anarudi, wapo wanachukua ubingwa. Unaelewa vizuri? Maana hawa hawana utambuzi wa mpira. Unaelewa vizuri? Na ni genge tu la wahuni wachache. Mimi kwa muono wangu, mwana Yanga halisi hawezi kuzungumza shiti kuhusiana na timu yake. Mwana Simba halisi hawezi kuikashifu timu yake. Ila mwana Simba mamluki, mwana Yanga mamluki, hao ndio watakuja kuitukana timu yao. Lakini mwana Simba kindakindaki umwambie kuhusiana na Simba. Mwana Yanga kindakindaki umwambie, ila kama akapata payroll somewhere ndio hao wanakuja kuyasikia wengine wanaozungumzwa hayo.
Ibrahim AMBOKILE, ikitokea Yanga imechukua ubingwa msimu huu inabidi paredi iwe kubwa hatari sana. Yanga wanatamani iwe hivyo.
Nadhani timu ambayo inaongoza kwa kufanya paredi inapochukua ubingwa ni Yanga. Hilo halina ubishi. Yanga marufuku kuchukua ubingwa kuupakiza kwenye kenta. Yanga wafanye hayo mambo kwenye pick up. Hayo mambo ya lunyasi. Yes, ndio uhalisia. Fuatilia picha zote za ubingwa. Ubingwa haujawahi kupakiwa kwenye pick up.
Sasa Lunyasi hajachukua ubingwa hivi karibuni, akichukua tutaona balaa lake.
Kwani Mo alikuwa yupo miaka ya nyuma na wenzake? Kwani mabasi yameanza kutoka kipindi ambacho Yanga anachukua ubingwa? Haya mabasi ya kisasa ya makombe. Mbona miaka mingi hapo? Lakini watu wasiwe kesi, lete pick up tuondoke zetu.
Lunyasi kwenye ubunifu wako vizuri.
Pick up ya ukandarasi. Pick up ya ukandarasi.
Toa neno lolote kuhusu viwanja wa kufunga. Bodi ya ligi imefungia uwanja wa Dodoma.
Mimi ni moja kati ya watu ambao siamini kabisa leseni, ile kamati ya leseni ya TFF. Yes, ni kweli. Sielewi wanachokifanya, fanya kazi gani.
Nataka afungie kabla.
Mimi kwenye hilo nawaachia wao. Sitaki hata kudili nao. Kwa sababu ni mambo ya ovyo. Unaelewa vizuri. Sitaki kudili nao hata kidogo. Unaelewa vizuri. Lakini wana Yanga wana, kwa muono wangu, lakini Yanga wakiingia kwenye mfumo wa propaganda hii inayoendelea sasa, kuamini kwamba timu yao haina chochote na wakati inaongoza ligi, wakati inaongoza kwenye kila kitu, litakuja kuwakuta jambo mbeleni. Mimi siamini katika hilo. Yanga ndio timu ambayo ina uongozi pekee madhubuti kabisa.
Yanga ndio pekee ina viongozi ambao wanaotambulika kikatiba, sio haramu. Unaelewa vizuri? Kuna watu wamekabidhiwa katiba hapa kudili nayo, hawa wanaiacha. Leo hata propaganda, si bilionea wa kwanza, si mwenye mpira wake anaongea. Hivi mwenye mpira wake ni nani kama sio Karia nchini?
Kwa makaburi watu washasahau hivyo vitu.
Mwenye mpira wake nchini Karia peke yake. Mwenye mpira wake nani? Si Karia. Mwenye mpira wake nchini nani? Ni Karia.
Simba azungumza aloanza kuleta wachezaji wenye quality na ushindani mkubwa.
Sambamba na hilo. Kwa nafikiri wachezaji wakali ndio mara ya kwanza kuja Tanzania. Kuna timu moja kuna Miembeni ya Zanzibar miaka ya nyuma hiyo. Ilikuwa inachukua wachezaji Bulgaria huko naleta hapa. Yes. Na, baba sikwambie mtu. Nenda Zanzibar kwa miaka ya nyuma kwa kuna tajiri mmoja hatari. Aenda kuchukua wachezaji nje ya nchi huko. Kwa nafikiri Mondo wa kwanza. Unabisha. Ndio uhalisia. Tajiri mmoja alikuwa hatari. Nitakupa mfano baadaye uweze kuona.
Lakini walikuwa wanacheza goli kafu hao.
Miaka wako wanacheza ndio. Kumbuka kafu, michuano ya kafu miaka ya nyuma ilikuwa tofauti na sasa. Yes, lakini swala kusema kunihoji kwamba yeye ndio wa kwanza kuleta wachezaji wenye ubora nchini sio kweli. Wameanza watu nyuma wengi tu.
Sasa yeye ndio anasema alipandisha, alopeleka ligi pale namba 4, maana Simba ndio ilianza kuwa juu.
Sio kweli bwana, sio kweli. Tuulizane hapa sote kwa pamoja. Mara ya mwisho Simba anachukua ubingwa ligi ilikuwa ya ngapi? Mimi naangalia huku.
Mimi sikumbuki.
Wewe si mwandishi, fuatilia. Mara ya mwisho Simba wanachukua ubingwa unaopakiza kwenye pick up ya mwendo, pick up ya wakandarasi. Ligi ilikuwa ya ngapi? Fuatilia. Alafu angalia Yanga anachukua ubingwa ligi ilikuwa ya ngapi? Shetani ile. Ukiniambia wachezaji wenye quality nchi hii, wenye quality, Yanga ndo wa kwanza. Yes. Yanga ndo wa kwanza, ameshusha mtu katoka robo finali, katoka kule kaja huku.
Kwa wakina Okwi, wakina Miquissone walikuwa na quality.
Kwani Okwi kaja hapa katoka robo finali?
Ni kigezo kutoka robo finali.
Yes, quality tunazungumzia hiyo, kina Fisto Kalala Mayele, wale wanangu. Mayele anakuja hapa Tanzania hakuna jambo ambalo alijua Afrika. Si ndio? Jesus Moloko, Juma Shabani. Si ndio? Djigui Diarra wanakuja nchini hapa. Washafanya makubwa kwa wamekuja Tanzania. She, unasema kina Okwi. Okwi katoka Uganda hapa, hana lolote hapa. Miquissone amekuja hapa kwa mkopo akitoka bondeni kule. Uongo kweli? Sasa kumbe nini?
Hakucheza robo finali.
Yeah, kwa yana hiyo sifa. Robo finali Miquissone kaikutia Simba.
Kwa mafanikio yake kapata Simba.
Yes. Miquissone mafanikio yake kaipatia Simba. Lakini Aziz Ki anakuja Tanzania hii robo finali shakanyaga.
Kwa sio cha ajabu kufika robo.
Hakuna kipya chini ya jua shekhe.
Pacome sio cha ajabu.
Pacome yes, ametoka yes. Kumbe hata mifano unayo. Yaani Kibangala Litombo. Amekuja hapo Tonombe Mukoko Ticha na Tuisila Kisinda. Washafanya makubwa, amekuja kupumzika. Wewe unakuja kuongea vitu gani wewe?
Umenishinda.
Nimekupa mifano, nimekushinda wapi? Uweze kutuambia Mondo wa kwanza? Wewe vipi bwana wewe?
Wana Simba tunasema hiyo, mimi nimetoa swali kwa wana Simba.
Sasa
Mimi naongea nao sana vijiweni huko.
hiyo mwamba ngoma sasa. Au unaongea nao mimi sipo. Huo mwamba ngoma. Au si wahuni hao? Unaongea nao vijiweni? Au ni wahuni kabisa hao?
Mimi nikushukuru sana Chuma bwana. Bana, tumezungumza mengi sana. Pointi ya msingi ni achie comment yako hapo chini kwa hiki ambacho amekizungumza Chuma cha Mjerumani, madini ambayo ameyatoa hapo. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, kule kuna clip fupi fupi ambazo tunakuwa tunazipandisha pale, basi utapata kuona zile interviews mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziposti. Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saluni. Wewe kama unapenda muonekano wako, unatamani kuwa na muonekano mpya, basi urembo wako, muonekano wako tunahusisi. Karibu sana katika saluni zetu za kike ambazo zinapatikana Mikwambe Maliasili na pale Mtoni kwa Azizi Ali kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa. Sasa fanya hivi, leo hii ukifika pale utapata ofa ya msimu wa sikukuu, na ofa hii kwa ajili ya wale wateja ambao kwa ajili ya msimu wa Pasaka na Eid el-Fitri. Kwa upande wa saluni zetu za kike tunasuka mitindo yote ya nywele kwa kina dada, pia wakina mama, kwa watoto pia wana blow dry, wanashonea weaving, na pia wanafanya huduma kama zile za kutengeneza kucha, kusafisha kucha, kubandika kucha, kubandika kope na huduma za maharusi pia. Katika saluni zetu za kike mitindo yote ya nywele kwa buku mbili tunakuosha ni bure kabisa, na pia wanatoa huduma nyingine kama kupaka black wave, wanafanya scrubs za aina zote, pedicure, manicure, steamer kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yao @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook page ya JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, furaha yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu?
Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.